Bwana, tunaambiwa uongozi wa Simba umepanga kuliandikia barua shirikisho la soka Afrika CAF kuomba waongezewe idadi ya mashabiki kutoka ile ya awali walioruhusiwa ambao ni mashabiki 35,000. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia kumbuka kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Tunaambiwa Simba yaiandikia barua CAF. Sawa, ni kwamba hiyo ni katika kuelekea mchezo wao wa mwisho wa kombe la shirikisho Afrika kundi D dhidi ya US Gendarmerie utakaopigwa Aprili 3 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 60,000. Akizungumza na gazeti la Sports Extra, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema wapo katika hatua za mwisho za kuandika barua watakayoipeleka CAF kuomba kuruhusiwa kuingiza idadi kubwa zaidi ya mashabiki ambayo wanaamini itajibiwa vizuri. Anasema malengo yetu yalikuwa ni kufuzu hatua ya robo fainali kwa kuwafunga ASEC, lakini imekuwa tofauti. Hivyo katika mchezo wetu dhidi ya Gendarmerie, nguvu tunazielekeza kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ya hapa nyumbani. Katika kuhakikisha tunaongeza hamasa na hali ya kujituma kwa wachezaji wetu, tumepanga kuandikia barua CAF kuomba waturuhusu kuongeza idadi ya mashabiki kutoka nje, kutoka ile ya sasa na kufikia 60,000. Haya ni maneno ya Ahmed Ali, ofisa habari wa klabu ya Simba Sport Club. Mimi sina la ziada, nikuombe pia kama bado hujasubscribe, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia usisahau kupitia Instagram, Facebook kule, lengo ni kupata pia taarifa zetu zote. Mimi nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Asante.